Yes, bana mtazamaji wa Mwashishu TV, mechi imemalizika. Ilikuwa ni mechi ya fainali, ni mechi kati ya wenyeji Fountain Gate Princess kutoka kule Dodoma na ambao walikuwa wameandaa mashindano yao ambayo yanaitwa ni Gate International Tournament 2023, na mechi hiyo imeweza kufanyika katika uwanja wake wa nyumbani kule Fountain Gate Arena kule Dodoma, na mechi hii iliweza kuwa ni vuta ni kuvuta. Kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza, Fountain Gate walienda mapumziko wakipata goli moja, lakini mnamo dakika ya 53 hivi kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili, Yanga Princess wakaja wakarudisha nao goli, wakasawazisha goli na kupata goli moja kupitia kwa Princess, na hivyo magoli hayo moja kwa moja yaliweza kudumu mpaka mnamo dakika 90 na hivyo kuweza kulazimika kwenda katika hatua ya mikwaju ya penati. Na kwa upande wa mikwaju ya penati yote Fountain Gate ataweza kuibuka kuwa mabingwa katika mashindano ambayo wameweza kuandaa wao wenyewe ambayo inaitwa Fountain Gate ni Gates International Tournament ya mwaka 2023 kwa kuweza kupata mikwaju ya penati 13 kwa 12 kwa upande wa Yanga Princess ukipata mikwaju ya penati 12 na hivyo wakaweza kuwa mabingwa wa michuano hiyo ya Gate Tournament ya mwaka 2023. Hivyo kutoka dimba la Fountain Gate Arena kule Dodoma, Fountain Gate wameweza kuwa mabingwa na kuchukua kikombe hicho, na kama unavyoona kwenye picha ni baadhi ya picha wakati walipokabidhiwa ubingwa wa Gate Tournament International ya mwaka 2023. Mlito baada ya michezo wako wale watu Super Defenders wa kunita ripota Mwashishu TV Musa Shabani, nenda kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko na patikana kwa jina moja la official Mutra Msano, lakini kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina moja la Mwashishu underscore TV. Kongole sana ziende kwa Fountain Gate kwa kuibuka mabingwa wa michuano ya mashindano ya Gate International Tournament ya mwaka 2023.